Jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue sifa namba 30. Tutaimba sifa namba 30, tutaimba sote. Baraka zake ni nyingi, asema Bwana Mungu, siku zake za furaha zakaribia kwetu. Utubariki Roho Mtakatifu, tusipokee kiasi, bali tujazwe kweli.
Tungali tumesimama, tuombe. Haleluya. Mtakatifu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu uishie milele. Mungu uliyezifanya mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, Baba, ni kwa baraka zako tunasema asante kwa ajili ya ulinzi wako. Tazama Baba, toka Jumapili iliyopita ulitukutanisha wanao, tukaketi tukasemezana na wewe mpaka leo hii. Mungu, yawezekana tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tunaziungama dhambi zetu ukaweze kutusamehe, kwani wewe Mungu ni Mungu wa upendo. Tutakwenda kupokea msamaha utokao kwako. Tunasema asante kwa sababu Mungu unakwenda kutusamehe. Endelea sasa Baba kuonekana katika asubuhi hii njema ambayo Mungu imekubalika machoni pako. Umeturuhusu sisi watumishi wako na wanao kwa ajili ya kukutanika tena kwa ajili ya sifa na ibada. Baba, tunakualika ukatamalaki, ukatusaidie Baba, ukatuvuvie Roho wako Mtakatifu, ukaanze nasi Baba hadi ukahitimishe nasi. Tunaamini ya kwamba Mungu utakwenda kutubariki sote. Asante kwa ajili ya wenzetu ambao Mungu Baba bado hawajafika katika nyumba yako takatifu. Tunawaweka mikononi mwako, kawape miguu miepesi ili Mungu akaweze kufika na kujumuika pamoja nasi. Tunaamini kwamba Mungu utakwenda kufanya hivyo. Asante hata kwa ajili ya wakuu wetu wa nchi. Baba, endelea kuwa pamoja na rais, utakuwa pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge na hata wakuu wa wilaya na hata serikali zote za chini utakuwa pamoja nao. Ukawape hofu yako Mungu akaweze kukutumikia na kuwaongoza watu wako sawasawa na mapenzi yako. Tunaamini kwamba Mungu utakwenda kufanya hivyo. Endelea kuwa pamoja na uongozi wa kanisa letu kutoka AICT ngazi ya juu, askofu mkuu, maaskofu wanaomsaidia, wachungaji, wainjilisti na hata wazee wa kanisa na wahudumu. Baba, utakuwa pamoja nao, usiwache wala kuwapungukia kwa kazi uliyowaitia Baba, wakaitekeleze sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Tukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la waumini wote, na ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, na kiama ya mwili, na uzima wa milele. Amina. Basi tuketi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Niombe tufungue Biblia zetu tusome somo letu la kwanza. Linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10. Tutaanza na mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, hapo juu asemapo, zabihu, matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza, ili kusudi Alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmempa utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 13. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaoteswa wanaotakaswa.
Yesu ndiye mfalme wetu, Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Yesu ndiye mfalme wetu, Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Alipozaliwa mfalme wetu Yesu
Mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nitarudia. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Watumishi, watumishi, tuombe nchi yetu, ili Mungu wa mbinguni aponye nchi yetu. Watumishi, watumishi, tuombe nchi yetu, ili Mungu wa mbinguni aponye nchi yetu. Mungu wa mbinguni, Baba twakuomba, ponya viongozi Baba, amani tawale. Mungu wa mbinguni, Baba twakuomba, ponya viongozi Baba, amani tawale. Walioko madarakani, wale wanaoingia na wale wanaotoka Baba, ponya viongozi Baba, amani tawale. Walioko madarakani, wale wanaoingia na wale wanaotoka Baba, ponya viongozi Baba, amani tawale.
Vita vya kikabila, vita vya kidini, vita vya kisiasa Baba, vishindwe kabisa. Vita vya
Tunapoendelea na utoaji wa sadaka, kila mmoja Baba Mungu aguse aweze kukuona wewe katika roho na kweli, maana unatuona kila mmoja wetu. Tusaidie Baba Mungu wa mbinguni. Tuomba na kuamini kwamba Mungu umesikia kuomba kwetu sawa sawa na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu. Kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu, basi neema kuu kupita ipasavyo, basi neema kuu kupita ipasavyo.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako, uliyepewa na Mungu aishi ndani yako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako, uliyepewa na Mungu aishi ndani yako. Wala wewe si mali yako mwenyewe.
Baba Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila roho na kila nguvu na vishawishi vya mwovu shetani ambavyo neno lako linapopandwa analiondoa, Baba, ninamkemea katika jina la Yesu, na kwamba neno lako likakae kwa wingi katika mioyo yetu, liendelee kutusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ninaamini kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa ambapo tumekusanyika sote kwa neno lako, tutapata kile ambacho Mungu kinaweza kutusaidia sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Sante kwa ajili yake, sante kwa ajili ya kanisa lako, na tunaamini Mungu kupitia neno lako linaenda kutujenga na kututia nguvu katika maisha yetu. Ninamweka mbele yako ya kiti chako cha enzi kwamba Roho Mtakatifu amtumie kama vile apendavyo yeye, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Mungu atubariki sana, na niwakaribisheni kwamba karibuni katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu chetu cha Waebrania kama tulivyosomewa somo letu la kwanza, kitabu cha Waebrania sura ile ya 10, na nitasoma kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: hapo juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Mstari wa 14 na wa mwisho, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na hilo ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu, katika mistari tuliyosoma, tumesoma katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania kimeandikwa na mwandishi ambaye hakujitambulisha, lakini wanatheolojia wanajaribu kubashiri kwamba yawezekana alikuwa ni Mtume Paulo kutokana na salamu zake na jinsi anavyomalizia huko mwishoni mwa kitabu chake, lakini kwa uhakika hakujulikana. Lakini kitabu hiki cha Waebrania ni kitabu ambacho kinajulikana kwamba ni kitabu ambacho kinazungumzia habari ya maisha ya Yesu Kristo, sio tu kwamba akiwa hapa duniani, lakini ni maisha yake Yesu Kristo akiwa mbinguni anatawala katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine wanatheolojia wanasema kitabu cha Waebrania inaweza ikatafsiriwa kama kitabu cha Injili ya tano. Injili ya tano, kwa sababu Injili nne zinazungumzia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, kufa kwake na kuzikwa na hata kufufuka kwake akiwa hapa duniani. Lakini kitabu cha Waebrania kinazungumzia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amekwisha kufufuka na amepaa yuko mbinguni kwa Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanatheolojia wanaiona kitabu hiki kama kitabu cha Injili ya tano ambayo kwa kweli kithiolojia inaweza kutambulika hivyo. Haleluya, haleluya. Sisi wanadamu tulikuwa maadui wa Mungu, ni maadui wa Mungu. Naomba nisome katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 18. Kitabu cha Warumi. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingayo kweli kwa uovu. Mstari wa 21, kumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tujifunze mimi na wewe faida kuu tano. Nitakwenda kwa haraka haraka. Faida tano za kupatanishwa na Mungu. Unapopatanishwa na Mungu, mpendwa, kuna faida kubwa. Faida zipo nyingi, lakini nataka niseme tano kwa haraka haraka ili tumuombe Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kwanza ambayo tunaipata unapokubali kupatanishwa na Mungu, mimi na wewe tunapokubali kupatanishwa na Mungu, faida ya kwanza ni kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahesabiwa haki katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24 inasema hivi. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ambayo kwa kweli mimi na wewe hatuna budi kuipokea, kwamba tunapomkubali Yesu, tunapompokea Yesu, tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu ili awe mpatanishi wangu, mpatanishi wako kati yetu na Mungu, hakika faida ya kwanza ni kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuhesabiwa haki. Lazima tukubali Yesu Kristo afanyike kuwa mpatanishi kati yetu na Mungu wetu. Maana tusipokubali kupatanishwa na Mungu na Yesu Kristo ili Mungu awe pamoja nasi, tunakuwa maadui wa Mungu Na lazima siku moja ghadhabu ya Mungu itashuka na tutahukumiwa hukumu ambayo hakika hakuna ambaye atakayechenga mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira yetu, katika koo zetu, tunatofautiana, tunakosana, tunakuwa kinyume na mambo mbalimbali, lakini hakuna mwingine anayeweza kutupatanisha isipokuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kwenye matendo yetu maovu katika nchi yetu kwa sasa kuna matendo ya kikatili. Watu wanatenda matendo ya kikatili. Watu wanauana. Watu wanapigana na kuwafanyia wengine majeraha katika miili yao kwa sababu mbalimbali, matendo ya kikatili, na uadui unakuwa mkubwa. Njia pekee mpendwa ya kuhesabiwa haki, Biblia inasema unapomkosea mwanadamu yeyote, sio tu kwamba umemkosea yeye, lakini unapomkosea mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa na Mungu, unamkosea Mungu, na Mungu anakuhesabia hatia na unakuwa adui wa Mungu na uko chini ya ghadhabu ya Mungu ambaye siku moja atashuka ili atuhukumu. Lakini Yesu Kristo yeye amekubali kuwa mpatanishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo chake pale msalabani tunahesabiwa haki bure ipatikanayo kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 5 katika kitabu cha Warumi mstari wa kwanza na wa pili anasema maneno haya. Sura ya 5 katika kitabu cha Warumi mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na nini? Na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukisha kuhesabiwa haki na tuwe na nini? Tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, faida ya pekee ya wewe kuhesabiwa haki mbele za Mungu, faida ya kwanza ni kule kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Unapohesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu umekubali kupatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, hakika faida ya kwanza, wewe unakuwa na haki mbele za Mungu, na Mungu anakuona kama mtoto wake. Mungu anakuona kama mtu wake. Mungu anakuona kama mtu wa karibu, na unaweza kusema na Mungu kwa sababu unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu pekee ndiye mwenye kutuhesabia haki katika matendo yoyote ya dhambi. Hakuna mtu anayeweza kukuhesabia haki mbele za Mungu, ni Mungu pekee. Na hiyo haki inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekubali kuteswa na akawa mpatanishi wetu kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili ni kusamehewa dhambi zako. Tunasamehewa. Tunasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali kupatanishwa na Mungu, ukikubali kupatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ambaye alikuja kuwa mpatanishi wetu, mpendwa, unasamehewa dhambi. Kuna magonjwa mengine katika maisha yetu, katika jamii yetu, ni magonjwa yanayotokana na hukumu na adhabu ya Mungu katika maisha yetu. Yanatokana na ghadhabu ya Mungu katika maisha yetu. Yanatokana na matendo yetu maovu mbele za Mungu. Lakini mpendwa, nataka nikwambie, Yesu alipokuwa hapa duniani alikutana na watu waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Alikuwa akimtazama na kumwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma katika kitabu cha Wakolosai tuone Mungu anasema nini pamoja nasi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema hivi, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 22 nasema, nanyi mlipokuwa hapo kwanza Mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya. Amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa huko tumefarikishwa, tumetengana, tumekuwa adui wa Mungu, lakini kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo, kwa njia ya mateso yake, sisi tunahesabiwa haki na tunapewa utakatifu kwa sababu Yesu Kristo ametusamehe dhambi zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ni kupata ruhusa ya kufika mbele za Mungu. Ruhusa, kibali, kibali. Zamani katika kitabu cha Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale, watu walikuwa hawaruhusi kwenda mbele za Mungu isipokuwa ni kuhani tu. Kuhani ndiye aliyekuwa anakwenda mbele za Mungu. Tena yeye ili aende mbele za Mungu alipaswa kutubu na kuomba msamaha mbele za Mungu na kutoa dhabihu kuhani. Lakini alikuwepo kuhani mkuu ambaye alikuwa pia akitoa dhambi za taifa zima mara moja kwa mwaka. Huyu alikuwa ni kuhani mkuu. Alikuwa anaenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu, ni mwakilishi wa watu. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo hakuna hiyo tena. Hatuna mtu mwingine wa kukuwakilisha kwa Yesu. Hakuna mtu mwingine wa kuwakilisha kwa Mungu, isipokuwa ni kwamba unapokubali kupatanishwa na Yesu Kristo, wewe mwenyewe unapewa ruhusa, unapata kibali cha kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana kwamba mimi ni mtoto wako, ninahitaji unihudumie, maana una kibali kwa sababu umepatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe dhambi zetu ndizo zinazotufanya tusiende mbele za Mungu. Makosa yetu yanatufanya sisi wanadamu Mungu asisikie maombi yetu. Yawezekana umeomba sana Mungu aweze kukurehemu, Mungu aweze kukusaidia katika maisha yako, lakini hujapata majibu. Tafakari njia yako mpendwa. Yawezekana hujapatanishwa na Mungu, lakini ukiwa umepatanishwa na Mungu, faida mojawapo ninayosema ni kule kupewa kibali, kupewa ruhusa ya kwenda mbele za Mungu na kumtwika yeye, maana yeye yupo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tano na ya mwisho. Faida ya tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tano ni kuingia katika agano jipya. Agano maana yake ni patano. Patano jipya na Mungu. Unapatana na Mungu kwa upya katika maisha yako. Kwa kweli katika vitabu vyetu, Biblia yetu ina vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya. Kuna matendo yaliyokuwa yakitendeka katika vitabu vya Agano la Kale, katika Agano Jipya Yesu amevisawazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo patano hilo ni la mwanadamu, wewe na mimi, tunapata kupatanishwa kwa upya kwa sababu tumemkubali Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, faida hizi tano, hii faida ya tano ni kwamba wewe unakuwa katika patano na Mungu. Unapatanishwa na Mungu kwa namna ya tofauti, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi katika ufalme wa Mungu, wewe ni mtu wa ahadi ya uzima wa milele, wewe ni miliki ya Mungu. Hiyo ndiyo patano jipya na Mungu analofanya baada ya wewe na mimi kukubali kupatanishwa na Mungu. Tunaingia kwenye patano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninapomalizia naomba niseme hivi. Katika maisha yetu hapa duniani, sisi tumemtenda Mungu dhambi kwa namna moja au nyingine, na tuko chini ya hukumu ya Mungu, na Mungu anatutazama kama watu ambao tumemkimbia kwa sababu ya matendo yetu mabaya, kwa sababu ya matendo yetu ya kikatili, kwa sababu ya kila mambo tunayofanya sio mpendeza Mungu. Tumekuwa adui wa Mungu. Lakini Mungu kwa neema yake akamleta Yesu Kristo ili atupatanishe tena na Mungu. Atupatanishe tena na Mungu, tena kwa gharama. Tofauti ya Agano la Kale, walikuwa wakitoa damu ya mnyama kama dhabihu ya upatanisho, lakini Biblia inasema hata hiyo dhabihu haikuweza kuondoa dhambi kabisa. Lakini Yesu Kristo yeye alikubali kuwa dhabihu wa Mungu na alikufa mara moja, na kwa damu yake hiyo tumehesabiwa haki, tunahesabiwa haki, tunapewa neema ya Mungu, tunasamehewa dhambi zetu kwa kifo cha Yesu Kristo mara moja. Hawezi kurudia tena, ni kwa sababu alifanya kama mpatanishi wetu na Mungu wetu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maisha yako, angalia mienendo yako. Yawezekana katika jamii, katika familia, katika ukoo umekuwa tatizo, katika vikundi umesababisha mambo mabaya. Hebu angalia, na unapofanya haya usidhani kwamba unamkosea huyo mwanadamu. Biblia inasema unapomtendea mwanadamu jambo lolote ovu, sio tu umemkosea yeye, lakini unamkosea Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametoa neema na rehema ya mimi na wewe kupatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mpendwa ambaye unapenda kupatanishwa na Mungu ili uwe na faida hizi zote tano nilizozitaja, uhesabiwe haki, usamehewe dhambi zako, uwe mtoto wa Mungu, uwe kwenye agano jipya, uwe miliki wa Mungu. Tafadhali naomba usimame tuweze kuomba. Naomba tusimame watu wote. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndi mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetujali mno, unayethamini maisha ya wanadamu. Tulikuwa mbali, tumekutenda dhambi, tukawa maadui. Asante kwa ajili ya watoto wako na kanisa lako ambao wameinua mikono yao juu, wanajisalimisha mbele zako, wanahitaji kupatanishwa na wewe. Baba, naombea rehema na neema itokayo kwako. Utusamehe sisi sote, utuhesabie haki bure ipatikanayo kwa neema ya Yesu. Naomba hata kwa ajili ya nchi yetu, naomba hata kwa ajili ya kila mmoja anayesikia sauti hii. Baba, utakuwa pamoja nasi sote. Wasaidie viongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Baba, uendelee kuwapa neema na kibali machoni pako. Utusaidie sote ili Baba tuendelee kutafuta kupatanishwa na wewe. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako. Neema yako ikatutoshe. Tunajikabidhi kwako, maana tunaomba na kuacha yote mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu.
Cheza kwa Bwana, cheza, cheza. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana Yesu.
Asante kwa ajili ya ibada hii nzuri na takatifu mbele zako. Tumekuabudu, tumekutukuza, tumeliinua jina lako na kutangaza ufalme wako. Na kwa kweli Mungu, kwa upekee tumejifunza neno lako ambalo umetufundisha na kutukumbusha kwamba tukubali kupatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mpatanishi wetu na Mungu si mwingine, ni Yesu Kristo peke yake, ndiye anayeweza na mtoshelevu wa kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu wetu. Na kwamba kila mmoja ana nafasi ya kumruhusu Yesu, kumkaribisha Bwana Yesu ampatanishe na Mungu wa kweli. Hakuna mtu awaye yote duniani ambaye anaweza kumpatanisha mwanadamu na Mungu isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Baba, utubariki na utusaidie, tulinde na ututunze. Nami namuombea kila mmoja uliyemleta kuwepo katika ibada ya leo, anaporudi nyumbani, Mungu wetu usimpungukie. Utabariki maisha yake, utabariki familia yake, utabariki kazi wanazofanya. Wengine wameajiriwa, wengine wamejiajiri wenyewe, wengine ni wafanya biashara, wengine ni wakulima, na kila mmoja kwa nafasi yake, Mungu wetu ukambariki. Saidie viongozi wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, na muweka mikononi mwako, utamlinda na kumtunza na utamsaidia katika majukumu yake ya kuongoza taifa letu. Yeye pamoja na makamu wa rais, na waziri mkuu na mawaziri wote, pamoja na viongozi waandamizi wote wa nchi yetu. Tuwakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Naomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, utamsaidia askofu wetu mkuu, maaskofu wote wa diocese zetu, tuwaweka mikononi mwako, wachungaji wote na wainjilisti na Wakristo wote. Baba, utupe neema ya kukutazama siku kwa siku, ili wewe ukaebeneza katika maisha yetu. Tunaomba na kujiachilia kwako kwa imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Upako, upako, upako wako Baba uenee leo. Upako, upako, upako wako Baba usambae leo. Watu wanahitaji upako wako Baba, usiwapite leo. Watu wanahitaji upako wako Baba, uwafunike leo. Kama ulivyoshuka kama ndimi za moto, watu wakakuona kwa njia tofauti. Nasi leo twakuita hapa Baba, shuka, watu hawa wakuone Baba kwa njia ya tofauti. Nasi leo twakuita Baba, Baba, shuka, watu